Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Nawasalimu nyote mahali popote mlipo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Karibu tena katika madhabahu ya Mungu aliye hai, tuweze kula na kunywa mezani pake chakula kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Karibu tumwombe Mungu ili tupate kuendelea. Bwana Yesu, nalitukuza jina lako, nalibariki jina lako, Simba kabila la Yuda. Asante Bwana kwa siku nyingine tena ambayo Bwana umeruhusu watoto wako tuweze kusogea tena katika madhabahu yako hii ili tuweze kula na kunywa. Bwana Yesu, ninaomba rehema Bwana kwa ajili yetu. Yamkini Bwana katika kuwaza, kushika, hata kutenda, Bwana tumekukosea. Tunaomba turehemu, e Bwana. Angalia Yesu Kristo, ninaalika uwepo wako mahali hapa, ukatufundishe na kutuelekeza yatupasayo kutenda na kuyajua. Asante Bwana, maana unatupenda na hautanyamaza. Itumie kama chombo, bali wewe ndio kwa mnenaji mahali hapa. Navunja na kuharibu kila mipango ya adui shetani katika ulimwengu wa roho, haina nafasi kabisa. Fungua masikio yetu na fahamu zetu za rohoni zikapate kuelewa neno lako. Tunaomba hayo machache tukiamini ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mahali hapa tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu aliye hai, na siku ya leo tunalo somo ambalo Bwana ametujalia kuweza kutupa mahali hapa ili kujenga afya zetu za rohoni. Mungu wetu ni mwaminifu sana kwa sababu anatupenda upeo kiasi ambacho ninapotafakari upendo wake hauwezi ukalinganishwa na upendo mwingine wao wowote. Hivyo basi nipende kukukaribisha mahali popote ulipo, ikiwa kama uko nyumbani, uko sehemu yoyote ile na una uwezo wa kuwa na Biblia yako, basi waweza chukua Biblia yako ili tukapate kujifunza maneno ya Mungu aliye hai. Fungua pia moyo wako ili Bwana Yesu akapate kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Somo letu la siku ya leo lina kichwa cha somo kinachosema kutubu si kuungama na kuungama si kutubu. Kutubu si kuungama na kuungama si kutubu. Kwa nini somo hili? Kwa sababu Bwana Yesu anataka kutufundisha yatupasayo kutenda na kuyajua, lakini vile vile kumekuwa na matumizi yasiyo sahihi kwa maneno haya. Pale ambapo watu wanatakiwa kutubu basi hawatubu, na pale ambapo wanatakiwa kuungama hawaungami. Yaani kiufupi au kiujumla, tunataka kusawazisha maneno haya mawili kwa kuangalia maana halisi ya kibiblia na ya kiroho, lakini pia tukiangalia na kuzungumza kanisa la Bwana. Ungana nami uweze kuelewa kila ambacho kiko ndani ya somo ambacho Kristo Yesu mwenyewe ameliandalia kanisa lake kwa ajili ya kujenga mwili wake. Somo letu ni kutubu si kuungama na kuungama si kutubu. Moja kwa moja tufungue maandiko au Biblia zetu katika kitabu kile cha Mithali ile sura ya 28 na mstari wa 13. Tuanzie hapo kuona maandiko ya utangulizi yanatuambia nini kwa habari ya somo letu hili la kutubu si kuungama na kuungama si kutubu. Maandiko yanazungumza katika Mithali ile sura ya 28 na mstari wa 13, yanasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ni maandiko ambayo pengine yamekuwa yakisomwa mara kwa mara katika kanisa la Mungu, lakini matumizi yake na uelewa wake pengine umekuwa ni mchache kwa wengi. Lakini tunatamani kuweza kujua ni nini ambacho maandiko haya yanazungumza, tukiangalia pia somo ambalo tuko nalo la kutubu si kuungama na kuungama si kutubu. Maandiko yanatueleza ya kwamba mtu yeyote anayeficha dhambi zake hatafanikiwa, bali anayeziungama na kuziacha atasamehewa au atapata rehema. Sasa nikawa najaribu kufikiria kwamba ina maana kumbe mtu anaweza akaficha dhambi zake. Nikagundua ndio, ni kwa jinsi gani? Nilipokuwa nikisoma habari za Mfalme Daudi katika ile Samueli wa pili sura ya 11 na mstari wa 12, nikagundua mambo machache ambayo Daudi aliyafanya katika kosa lile la kuzini na Bathsheba, yule mke wa jemedari Uria.
Baada ya Daudi kumtamani Bathsheba na kuzini naye, maandiko yanatueleza zaidi kwamba Daudi alienda mbali zaidi akamuua hata Uria. Lakini mambo haya Daudi aliyafanya kwa siri. Lakini baadaye tunamwona nabii Nathan anakuja na kumwambia Daudi kwa habari ya kisa fulani ambacho Daudi alihukumu kana kwamba yule mtu aliyetenda kisa hicho basi anastahili hukumu. Na nabii Nathan akamwambia, mtu huyo ni wewe mwenyewe. Sasa Daudi yeye alikuwa anajua ya kwamba yale ambayo alikuwa akiyatenda ni asili, lakini Mungu anaona. Kumbe kuna namna unaweza ukatenda mambo kama jinsi ambavyo wengi hivi leo ni wepesi kutenda mabaya wakiwa wamejificha, lakini wanajifanya ya kwamba wao wanatenda mema mbele za watu. Yaani mtu yuko tayari kutenda jambo baya au kutenda dhambi fulani akiwa amejificha pasipo kujua ya kwamba Mungu anamuona. Maandiko yanazungumza katika Mithali ile sura ya 15 na mstari wa 3 inasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimtazama mwema na mwovu. Sasa wanadamu wa leo wana akili katika kutenda mabaya sirini, lakini kutenda mema wanajifanya ya kwamba wanatenda mema hadharani. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akadhani anamficha Mungu dhambi zake, lakini Mungu anamuona. Nikawa najaribu kutafakari sana, hivi ni kwa nini mwanadamu hawezi akazini hadharani mbele za watu, lakini yuko tayari kuzini usiku chumbani akiwa amejificha? Ina maana kumbe mwanadamu anamwogopa mwanadamu mwingine zaidi kuliko kumwogopa Mungu. Ni jambo la kufikirisha sana. Lakini vile vile maandiko yanazungumza katika ile Isaya sura 29 na mstari wa 15, yanazungumza hapa, yanatuambia jambo fulani kwa habari ya watu ambao wanaficha makosa yao, wanajitahidi kuficha makosa yao. Isaya sura 29 na mstari wa 15, neno la Bwana linazungumza linasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani atujuae? Nasikia maandiko haya jinsi yanavyosema, wanaole wale wanaojitahidi kumficha Bwana makosa yao, huku matendo yao yamo gizani, na huku akisema, ni nani mwanadamu aliyeniona nilipotenda jambo hili? Ni nani mwanadamu mimi mchungaji aliyeniona nimezini na mshirika? Lakini huyu mtu amepungukiwa na akili, kwa sababu hajui kabisa ya kwamba Mungu wa mbinguni yuko kila mahali, anamuona. Hofu ya Mungu inapojaa ndani yako, huwezi ukatenda jambo lolote baya kwa siri ukijua kabisa ya kwamba Mungu yuko anakuona. Kutenda jambo kwa siri pasipo kuwa na fikra ya kwamba Mungu anakuona, tuseme ni pale ambapo mwanadamu amepungukiwa kabisa hofu ya Mungu ndani yake, kwa sababu ni afadhali ukatenda hadharani kuliko kutenda sirini wakati Mungu aliye mbinguni anakuona. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa hii Mithali sura 28 na huu mstari wa 13, kwa jinsi tulivyousoma unaozungumza unasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ninafichaje dhambi zangu? Ni pale ambapo ninajua kabisa ya kwamba mimi nimekosa na hiki nilichokitenda ni dhambi, lakini ninashindwa kumwendea Mungu kwa kuiungama dhambi yangu na kuiacha. Yaani ni pale ambapo mwanadamu unajua kabisa ya kwamba maandiko yamesema, na kila ajuae kutenda mema asitende, kwake huyo ni dhambi. Halafu wewe ukaitenda dhambi ile na matokeo yake ukashindwa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, ninaomba nirehemu. Yaani ukawa kama mtu ambaye hajatenda kitu kibaya machoni pa Mungu. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho tunatamani kukiangalia katika maandiko haya, ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sasa Biblia inapozungumza kwa habari ya kufanikiwa, haizungumzi mafanikio ya mwilini kama jinsi tunavyojua, bali inazungumza yule mtu wa rohoni. Maandiko yanazungumza katika Warumi ile sura ya 6 na mstari wa 23 yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Ina maana kumbe ninapotenda dhambi tayari siwezi nikafanikiwa katika uzima wa milele. Yaani yule mtu wa rohoni hawezi akafanikiwa kuwa na mahusiano na Mungu, kwa sababu maandiko yanazungumza, yanasema katika ile Isaya 59 na ule mstari wa kwanza, wa pili na kuendelea, inasema tazama mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia maombi yetu. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Ninapofikiri kwa habari ya kufanikiwa kwangu mimi, kwa jinsi ninavyoelewa katika vipimo vya kimbingu, kufanikiwa hakutazamwi kwa mafanikio ya kibinadamu ya kiulimwengu huu ambayo watu wanayapigania, bali kufanikiwa ni kule mtu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, yaani kujulikana na Mungu. Kwa hiyo maandiko yanapozungumza afichaye dhambi zake hatafanikiwa, ina maana yanazungumza ya kwamba huyu mtu ambaye anaficha dhambi zake yumo gizani. Ina maana huyu mtu mauti inamwandama, hayuko uzimani bali yuko mautini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tukijaribu hata kutazama kwa tajiri na Lazaro, tukipima kati ya hawa watu wawili ni nani aliyekuwa amefanikiwa katika vipimo vya kimbingu, tunaona ya kwamba ni yule Lazaro aliyekuwa anadharaulika katika ulimwengu huu. Na ndio maana maandiko yanazungumza, yanasema heri masikini wa roho. Ukigundua haya utatamani kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kuliko kuwa na mahusiano mazuri na dunia na vitu vya dunia. Msiipende dunia, kwa maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Tamani sana kujengwa katika kumjua Mungu na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu siku zote na daima kuliko kutamani kitu kingine chochote. Sasa tukiendelea kutazama maandiko kwa jinsi yanavyoendelea kuzungumza katika ule mstari wa 13 huu unasema, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Yule mtu ambaye anaziungama dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kumbuka hasemi ya kwamba aziungamaye atapata rehema, bali anasema aziungamaye na kuziacha atapata nini? Atapata rehema, yaani atapata msamaha mbele za Mungu. Sasa tunatamani kuweza kuelewa anapozungumza ya kwamba aziungamaye anamaanisha nini? Kumbuka somo letu linazungumza, linasema kutubu si kuungama, wala kuungama si kutubu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuungama ni kujiweka katika hatia ya kwamba mimi ni mkosaji katika hili nililolifanya. Yaani ni kuzungumza maneno ya ukiri wa kosa mbele za Mungu ili kuhitaji msamaha kwa Mungu unayemwabudu. Kumbuka, kuungama si kutubu, na kuungama hakuleti msamaha. Na ndio maana unapozungumza kwa habari ya andiko hili tunalolisema, linazungumza linasema ya kwamba aziungamaye na kuziacha. Ina maana hatuishii tu kukiri dhambi zetu mbele za Mungu ya kwamba sisi ni wakosaji, bali tunakiri na kuziacha. Hapo ndipo tunapata rehema. Kwa hiyo kumbe kuungama ni kukiri. Kuungama ni mchakato au ni njia ya kuielekea toba halisi, lakini sio toba kamili. Kuungama ni njia au ni maneno ambayo mtu anayazungumza mbele za Mungu kwa kujutia, huku moyoni mwake akisikia hatia na hukumu kabisa ya kwamba kutokana na hili nililolifanya, basi hakika pengine ninastahili hukumu, lakini Mungu ninaomba unirehemu. Ina maana kumbe kuungama ni hali ya moyoni ambayo tunapomsoma hata Petro baada ya kumkana Yesu, maandiko yanasema Petro akageukia nguzo akalia. Kulia kwa Petro kulikuwa na maana katika ulimwengu wa roho ya kwamba Mungu, ninajuta ya kwamba hiki nilichokifanya hakika nilistahili hukumu, lakini ninaomba rehema zako. Sasa leo hii tunakuta ya kwamba watu wanaenda mbele za Mungu kuungama wakiwa wakame hivi. Unajua ya kwamba unapoenda kuungama kwa kulia kunakuwa na maana na ishara ya unyenyekevu kabisa katika ulimwengu wa roho. Hebu jaribu kufikiria kijana ambaye anaenda kuomba rehema mbele za Mungu au anaenda kuungama makosa yake mbele za Mungu. Yaani yuko mkame tu, ni kama vile kosa alilolifanya ni la kawaida mbele za Mungu. Halafu kijana huyu katika maisha mengine ya dunia ameachwa na mpenzi wake usiku.
Yaani mpenzi wake alimtumia meseji anamwambia ya kwamba sasa kuanzia leo mimi na wewe tumeachana. Kijana huyu usiku kucha alilia, tena hakula kabisa. Hata mama yake alishangaa akamuuliza, mwanangu, shida ni nini? Lakini kumbe kulikuwa na siri katika uhuni aliyofanya, ameachwa na muhuni mwenzake. Unajua, ninawashangaa sana vijana ambao ameokoka lakini bado anasema ana mpenzi. Yaani huyu mtu anazini nje. Hivi tunapoisoma Biblia na kuyasoma maandiko, mimi kwa kweli sioni mahali popote ambapo maandiko yamesema tuwe na wapenzi, lakini ninasoma maandiko yanazungumza ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali. Kwa nini? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine ni kumpa ibilisi nafasi tu. Sasa mfano ambao ninauchukulia ni huu ya kwamba hivi inakuwaje unapotenda kosa au unapotenda dhambi unahitaji kurehemiwa mbele za Mungu? Unaenda kikame au unaenda kikavu kama kawaida, na tena hauchukui hata muda mrefu kuomba rehema kwa Mungu katika jambo hilo, bali ni dakika 5, halafu unasema umepata amani ya kwamba moyoni mwako umesamehewa. Hivi unajua ya kwamba kuanguka ni rahisi, lakini kuinuka ni ngumu? Hebu mwangalie Daudi jinsi alivyopambana, na kilichomsaidia Daudi ni moyo uliovunjika, moyo wa toba mbele za Mungu. Kasome Zaburi ya 32 na 51, utaona maombi ya Daudi kwa Mungu yalivyokuwa. Wana wa Mungu, unapokuwa umeokoka halafu ukaanguka tena dhambini, ni ngumu kuinuka. Yaani mimi ninazungumza, ninasema ni rahisi sana wewe kumwamini Mungu, lakini ni ngumu sana Mungu kukuamini wewe, kwa sababu Mungu anaujua udhaifu wa mwanadamu. Ndio unamwamini Mungu, lakini kupata msamaha wa Mungu ni jambo ambalo kwa kweli ni gumu, na ni jambo ambalo Mungu mwenyewe ndiye anatakiwa kulitenda tu, maana anayesamehe ni Mungu. Hebu fikiria mfano, mtoto amekosa, anakuja kwako baba, anahitaji kusamehewa. Atakapokuja kukuomba wewe msamaha, ina maana kitendo cha kumsamehe kiko mikononi mwako. Unaweza ukasema mwanangu, nimekusamehe au sijakusamehe, kutokana na jinsi unavyoona mwenendo wa mtu huyu. Sasa ndivyo ilivyo, wana wa Mungu. Ninataka nitengeneze tahadhari sana katika wokovu huu ambao tumepewa. Wengi sana wanacheza na wokovu, wakija na sentensi za kipagani na za kisanii, wanasema ya kwamba unajua tunao mwili, sisi ni wanadamu, tunakosea. Kwa hiyo anahararisha dhambi juu ya mwili wake na kusema ya kwamba baadaye atatubu. Unaole wewe kijana, baba, mchungaji, ambaye unadhani wokovu huu na neema hii tulio nayo ndivyo kama unavyoitendea. Maandiko yanasema yule mtu aliyekionja kipawa cha Mungu, aliyeionja nuru ya Mungu ndani yake, anaporudi katika kutenda dhambi, anamsulubisha tena Kristo Yesu msalabani. Sasa huoni ni mateso tena namna gani ambayo nampa Bwana wetu Yesu Kristo? Kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo ni mwombezi, lakini nataka nikwambie, hutazama moyo wa mtu. Sasa wengi wanapoenda kuungama mbele za Mungu wanaleta usanii tu. Unajua Mungu, mimi ni kijana, ninao mwili, unajua yani ni mke wangu tu alinifanya nikatenda hiki nikaingia katika dhambi. Lakini mtu huyu hamaanishi. Acha usanii unapoenda kutaka rehema mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa kumaanisha, hata kama unajua kabisa ya kwamba ni jirani yako amekukosesha au amekusababisha uingie katika kosa, ni lazima uingie katika viatu vya kujuta na kumwambia Mungu, ninaomba rehema. Kwa maana tunapozungumza rehema, ina maana ni msamaha anaopewa mtu ambao hakustahili. Kwa hiyo kusamehe au kutokusamehe kuko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tunapozungumza kwa habari ya kuungama, tunazungumza kwa habari ya ukiri alionao mtu, ukiri anaopeleka mtu kwa Mungu kwa ajili ya kuhitaji rehema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hebu ngoja nikusomee maandiko ya ajabu sana katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 8 na mstari wa 6. Yeremia sura ya 8 na mstari wa 6. Maandiko yanazungumza, yanasema, kumbuka somo letu linasema kutubu si kuungama na kuungama si kutubu. Tunataka tuangalie maana halisia ya maneno haya mawili, na je, Mkristo anatakiwa kufanya nini? Kuomba toba au kuomba nini? Maandiko yanazungumza katika Yeremia ile sura ya 8 na mstari wa 6, yanasema ya kwamba nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa.
Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe kama farasi aendavyo kasi vitani. Hebu naomba niyasome tena maandiko haya. Yanazungumza, yanasema, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Ukiangalia maneno haya mawili ya kwanza katika mstari wa 6 yanazungumza, yanasema nalisikiliza nikasikia. Nikawa najaribu kutamani kujua hivi kumbe kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia mbele za Mungu. Hivi kumbe kuna maana tofauti pale Mungu anaposema ya kwamba nalisikiliza halafu nikasikia. Tutatazama hapo baadaye maana ya maneno haya mawili, lakini hebu tuendelee kusoma maneno yanayofuata. Anazungumza, anasema nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Ina maana hawa watu wanaenda kuungama, lakini yale wanayoyazungumza hayaeleweki, sio sawa mbele zangu. Angalia sasa maneno mengine yanayofuata hapa. Hapana mtu aliyetubia maovu yake, hapana mtu aliyekiri wala kuacha maovu yake. Anaendelea anasema, akisema nimefanya nini? Yaani haweki wazi yale aliyoyasema. Anaenda mbele za Mungu anapiga bla bla tu, anasema unajua Mungu, mimi ni mwanadamu, ninao mwili, ni kijana, ujana ni maji ya moto, lakini hazungumzi ukweli wa aliyoyafanya. Ina maana huyu mtu anaficha ficha dhambi yake mbele za Mungu. Sasa maneno yanayofuata ni ajabu sana. Anasema hivi, kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe kama farasi aendavyo kasi vitani. Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe. Yaani hii inatupa picha ya kwamba huyu mtu anaenda kuungama makosa yake, anazungumza, na katika kuzungumza haeleweki kila anachokizungumza. Lakini cha ajabu ni kwamba anapotoka hapo anarudia yale makosa aliyoyafanya hapo awali. Kurudia mwendo ina maana ni sawasawa na ulisema ya kwamba sitaenda tena katika njia hii, lakini baadaye ukaja kurudia mwendo wako ule ule. Na ndicho kitu ambacho wengi wanakifanya. Wanaenda mbele za Mungu kutaka rehema na kuungama maovu yao, lakini bado wanapotoka hapo wanarudia jambo lile lile, yale yale, makosa yale yale, uzinzi ule ule, uasherati ule ule. Hapo hakuna msamaha, kwa sababu ili Mungu akusamehe, tumesoma katika maandiko matakatifu ya Mithali 28:13 ya kwamba aziungamaye na kufanya nini? Na kuziacha atapata nini? Rehema. Ina maana mtu anayeungama na kurudia mwendo wake, huyu mtu hatapata rehema. Huyu mtu anaidanganya nafsi yake. Wana wa Mungu, nataka niwaambie, maandiko yanazungumza katika ile Yeremia 17:9, yanazungumza yanasema, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Na tena anasema, mimi Mungu nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha nini? Cha njia zake. Hivi unasikia maandiko yanavyosema, Mungu anampa kila mtu kiasi cha njia zake. Njia za nini? Za moyo wake. Kwa hiyo hauwezi ukapokea kile unachokitaka, bali utapokea kile unachostahili kwa kadri ya njia zako. Maana Mungu unapomwendea anachunguza na kuangalia moyo, moyo unaoungama, moyo ambao unasema ya kwamba e Mungu, tazama mimi ni mkosaji katika hili, tangu leo ninakiri haya na haya, na tangu leo nimeamua kuacha. Sasa Mungu haishii hapo tu, anatazama, je, moyo wa huu mtu unaozungumza haya umeacha kweli? Hapo ndipo Mungu anaachilia msamaha. Kumbe Mungu anamsamehe mtu pale anapoamua kuacha, sio mtu anayeungama halafu akarudia mwendo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbuka rehema ziko mikononi mwa Mungu. Hebu ngoja nikutazamishe andiko hili katika hii Isaya 43 na mstari wa 25. Uone maandiko jinsi yanavyozungumza. Mwana wa Mungu, ukielewa hichi ninachokuambia, utathamini wokovu ambao tumepewa mara moja tu. Maana nimegundua balaa kubwa ambalo watu wanazungumza, wanasema, oh, tuko kipindi cha neema, ni wokovu wa neema. Sikiliza nikwambie, unasema hivyo kwa sababu hauna maarifa ya juu ya neno neema. Neema ni upendeleo ambao mtu anapewa hakustahili. Nakumbuka Yesu Kristo, wasomaji wa Biblia wataelewa ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa Wayahudi na Wayahudi walimkataa.
Na hata sasa kwa sababu ya kumkataa kwao, Wayahudi wamepigwa upofu wasimtambue Yesu kwamba kuwa ni Masia na Mwokozi wao. Sasa kile kitendo cha Wayahudi kumkataa, ndipo mataifa sisi tukafunguliwa mlango wa wokovu, na ndio maana hata sasa na sisi tuna uwezo wa kumwamini Yesu Kristo tukahesabiwa haki. Yaani ile baraka ya Ibrahimu imetufikiria sisi mataifa kwa njia ya Yesu Kristo aliye uzao wa Ibrahimu, na hiyo ndiyo neema. Neema haimaanishi uhuru wa mtu kufanya chochote anachokitaka katika wokovu huu. Hivi unajua ya kwamba neema ni mbaya zaidi kuliko sheria? Zamani sheria ilikuwa inasema ya kwamba mtu mpaka akamatwe anazini ndipo apigwe mawe. Lakini sikiliza Yesu anapozungumza katika hii neema ambayo unaizungumza wewe. Anasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Ina maana hii neema unayoizungumza ni ya rohoni sana kuliko sheria ambayo ilikuwa dhaifu kwa sababu ilikuwa ya mwilini. Sasa wewe unayezungumza kwa habari ya ni kipindi cha neema, ninataka nikutahadharishe ya kwamba hii neema uliyo nayo ni upendeleo ambao tumepewa kwa wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Yaani tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tunapomwamini Yesu Kristo, hapo ndipo tunahesabiwa kuwa na haki mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii Isaya 43 na mstari wa 25 unazungumza, unasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ina maana kumbe Mungu anayafuta makosa yangu kwa sababu yake mwenyewe, kwa sababu ya utukufu wa jina lake, wala sio kwa sababu yangu, wala si kwa sababu nimeomba rehema. Maandiko yanazungumza katika ile Efeso 3:20, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombayo, kuliko tuwazayo. Hebu fikiria anavyozungumza, kuliko jinsi tunavyoomba. Wakati sisi tunapoomba rehema kilegevu na kuungama kama jinsi tusivyotakiwa, Mungu yeye anaachilia rehema. Maana tafsiri ya rehema ni msamaha ambao mtu anaupata wakati hakustahili kwa sababu ya makosa. Hebu fikiria ikiwa maandiko yamezungumza yanasema ya kwamba yule mtu aliyemwamini Yesu Kristo anaporudi tena katika kutenda dhambi anamsulubisha Yesu Kristo. Sasa kwa nini ikiwa kama mtu huyu anamsulubisha Yesu Kristo tena mara ya pili, anapomwendea Yesu kutaka rehema anaenda kilegevu na kama mtu ambaye yani ni kawaida tu, anachukulia jambo kawaida? Hauoni ya kwamba kuna uzito kabisa wa maana wa kumwendea Yesu Kristo kwa sababu umeanguka? Na maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa wewe umetenda dhambi, ina maana unahitaji sasa kusamehewa kwa sababu ulitenda makosa kwa makusudi unayojua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeyafuta makosa yetu kwa sababu yake mwenyewe. Hebu angalia tena Warumi hii sura ya 9. Nataka nikupe uzito wa kuiogopa dhambi kwa kujua ya kwamba ni rahisi kukosea, ni rahisi kuanguka, ni rahisi kutenda dhambi, lakini kuinuka Mungu akakuamini tena inahitaji neema na rehema za Mungu. Mungu aliyemkataa Sauli ndiye Mungu anayekataa hata watu hivi leo. Warumi sura ya 9 na mstari huu wa 14, maandiko yanasema, tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Hivi unasikia Mungu anavyosema? Ina maana rehema ziko mikononi mwa Mungu. Nisome mstari unaofuata. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali kwa yule arehemuye, yaani Mungu. Si kwa uwezo wa yule atakaye, yule aombaye rehema, bali kwa uwezo wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa hiyo kuna haja ya kumwendea Mungu kwa unyenyekevu sana. Na nikwambie mwana wa Mungu, Yesu Kristo amekufa ili atutoe katika dhambi. Hajafa ili tuanguke katika dhambi, atusamee tena na tena na tena na tena. Tunapomwamini Yesu Kristo tunahamishwa, tunaingizwa nuruni. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Ina maana hesabu zetu na Mungu zinaanza upya, na hapo Mungu anaanza kutuona sisi ni watofauti, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maandiko yanazungumza katika Yohana 1:12 ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Na kumbuka Yesu Kristo amekuja, amekufa ili kutupa mfano wa kwamba kuishi maisha matakatifu na kuishinda dhambi inawezekana.
Yesu Kristo aliishi tena maisha ya utu uzima miaka 33. Ni miaka ambayo hata kijana wa leo hawezi akaifikisha yamkini. Lakini aliishi hivyo ili kutupa mfano ya kwamba mimi nimekuja nikaishinda dhambi. Hivyo wanangu, standard ya mbinguni inasema katika Mathayo 5:48 ya kwamba mtakuwa wakamilifu kwa sababu Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu. Lakini anazungumza katika Petro wa kwanza 1:14 na 16, anasema ya kwamba imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa sababu Baba yenu wa mbinguni ni mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu duniani inawezekana. Maana kwa sasa tunashuhudia watu ambao hawajamwishia Mungu na wala hawajaamua kutembea na Mungu. Wanakuja wanasema tu, nyie mnasema tu kwamba watakatifu duniani hawapo. Sikiliza nikwambie, watu walioikimbia zinaa na uasherati kama kina Yusufu wapo. Hata sasa maandiko yanazungumza katika Zaburi ya 16:3 ya kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio niliopendezwa nao. Ina maana kumbe duniani kuna watakatifu waliojikana, ambao mioyo yao wanapoiona dhambi wanazungumza kama Yusufu, anasema nitendeje ubaya huu namna hii nikamkose Mungu wangu? Watu wenye hofu ya Mungu bado wapo. Kijana, sikia nikwambie, Mungu ni mtakatifu. Ikiwa kama unahitaji kumpendeza Mungu, chagua leo utakatifu au dhambi ambazo unazikimbilia. Acha kuleta porojo za janja janja katika wokovu. Vijana kuushinda mwili inawezekana, na vijana walioushinda mwili wapo, na hata sasa Mungu anawatumia kwa habari ya kuzungumza ufalme wake. Na kizuri au kibaya zaidi ni kwamba Mungu anawatafuta vijana kwa sasa ili waweze kuitangaza kazi yake. Mavuno ni mengi, bali watenda kazi ni wachache, lakini vijana nao wameshikwa na dunia. Ule unabii wa Yoeli 2:28 umetimia. Mungu amemimina roho yake juu ya kijana yule ambaye atajiachilia ndani yake, basi Mungu atamtumia. Kumbuka kuwa mtakatifu ni maamuzi, lakini vile vile kutenda dhambi ni maamuzi pia. Wengine wanamsingizia shetani, wanasema nilipitiwa na shetani. Alikupitia saa ngapi? Njia panda gani umekaa unafanya nini? Na ikiwa kama shetani alikupitia, basi si atahukumiwa dhambi hiyo kwamba alikusababishia wewe. Lakini cha ajabu ni kwamba shetani atahukumiwa kwa mambo yake na wewe utahukumiwa kwa dhambi unazozifanya. Kazi ya shetani ni kutengeneza mazingira ya ushawishi, mazingira ya ushawishi ili uweze kuingia katika dhambi. Lakini shetani hamlazimishi mtu kutenda dhambi. Ina maana ninapoingia katika kutenda dhambi, hayo ni maamuzi yangu binafsi. Ndio maana hata kabla haujatenda, kijana, baba, mama, nafsi yako na dhamiri yako ilikwambia uende au usiende, acha, acha, ukaanza kubishana. Kile kilichozaliwa hapo ni matokeo ya uchaguzi ulioufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakatifu ni maamuzi. Vile ulivyo umeamua. Ukiamua, Roho Mtakatifu yupo kutuwezesha. Ninamshukuru sana Mungu aliye juu, kwa sababu Mungu anatutia nguvu pale tusipoweza. Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba. Ina maana Roho Mtakatifu yupo kutupa nguvu ya kwamba mwanangu pambana, ya kwamba mwanangu hili linawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kuungama ni kukiri makosa, ni njia ya kukiri makosa ili uweze kwenda katika toba. Lakini kuungama si kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani tuweze kuangalia nini maana ya kutubu ili tupate maana halisia. Maandiko yanazungumza katika hii Mithali 28:13 tuliyoisoma, yanasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atasamehewa, atapata rehema. Sasa unaweza ukajiuliza, mtumishi, hapo kutubu kuko wapi? Sikiliza maandiko haya yanavyosema, aziungamaye na kuziacha atapata nini? Rehema. Ina maana kumbe kuungama kunaenda sambamba na kuacha. Sasa huku kuacha ndiko kutubu, na ndio maana tunasema kuungama si kutubu na kutubu si kuungama. Ina maana kumbe nikiungama halafu sijaacha, hakuna msamaha. Kwa hiyo kumbe ninapoacha, hapo ndipo inahesabika kuwa toba kamili. Kwa hiyo kumbe kutubu ni kuacha, kutubu ni kugeuka.
Nilikuwa naelekea kaskazini, sasa naelekea kusini. Huko ndiko kutubu. Kutubu ni kubadili uelekeo ambao unaambatana na nia ya dhati ya mtu kutokana na ushawishi wa imani aliyoifahamu. Ndiyo maana tunamwamini Yesu Kristo. Imani ni matendo. Maandiko yanazungumza ya kwamba imani pasipo matendo imekufa. Ina maana nilipokuwa ninamwamini shetani na uchawi na kadhalika, ninapookoka kwa kumwamini Yesu Kristo, matendo yangu yanabadilika. Why? Kwa sababu tayari sasa nimeingia katika imani ambayo inanipaswa kutenda sawasawa na matendo ya imani hiyo. Na ndio maana tulipookoka, tulipomwamini Yesu Kristo, ina maana tuliamua kwa mioyo yetu ya kwamba sasa mimi nitamwishia Yesu Kristo kwa kufuata sheria zake na kutenda matendo yake, na ndio maana tunahesabiwa haki. Ina maana hapo tayari tunapochukua maamuzi ya kugeuka, ina maana tayari kule kwingine hakuna mamlaka ya kutuvuta tena, kwa sababu tumehama ufalme, tumebadili uelekeo, tumegeuka, tumeacha uzinzi, tumeacha uasherati, tumeacha ulevi, na sasa tumeingia katika furaha ya mwana kondoo ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tunatakiwa kutenda matendo mema ambayo Efeso 2:10 inazungumza ya kwamba Mungu aliyatengeneza hata kabla ya misingi ya dunia ili tuweze kuenenda kwayo. Kwa hiyo kutubu ni kuacha, kutubu ni kugeuka. Toba ni vitendo, lakini kuungama ni maneno. Ina maana kuungama kunaenda sambamba na kutubu. Hauwezi ukaungama halafu usiache, hapo hakuna toba na wala hakuna msamaha. Na ndio maana Mungu anauchunguza moyo na kuangalia matendo ya mtu huyu. Ina maana kumbe nikaja kugundua ya kwamba kumbe kusamehewa ni mchakato ambao pia Mungu anauweka ndani yetu, ya kwamba anatazama action zetu, anatazama kutenda kwetu, anatazama maanisho la ndani. Hebu angalia wale watu wawili waliopanda, Farisayo na yule mtoza ushuru, kwenda hekaluni kusali. Farisayo anaanza kujinadi, ananadi sela zake, mimi ninafunga mara ngapi kwa wiki, mimi ni hivi, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Lakini maandiko yanatueleza kwa habari ya unyenyekevu wa mtoza ushuru, akajipiga kifua akasema, hakika Mungu sistahili hata kutazama mbinguni. Mtoza ushuru akanyenyekea, akaanza kuzungumza maovu na makosa yake ya kwamba hakika Mungu ninahitaji rehema zako tu. Ndiyo maana nazungumza nasema, hebu chukulia huu mfano, unapomwendea Bwana mwendee kwa unyenyekevu. Na mtu yoyote anayeigiza wokovu au anayeigiza mbele za Mungu, Mungu anamjua. Na ndio maana maandiko yanazungumza kule katika Yeremia ile sura ya 8 na mstari wa 6, anasema nikasikiliza nikasikia. Sasa naomba nikupe tofauti kati ya maneno haya mawili, kusikiliza na kusikia. Kabla ngoja nikusomee andiko lingine kidogo ili tupate maandiko ya maana ya maneno haya mawili. Kusikiliza na kusikia yana maana gani mbele za Mungu? Mungu anaposema alisikiliza akasikia, ana maana gani? Yeremia 29 na mstari wa 13. Yeremia 29 na mstari wa 13, maandiko yanasema, naomba nisome ule mstari wa 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Unasikia maandiko jinsi yanavyozungumza. Kumbe jambo la kwanza ambalo Mungu analifanya ni kumsikiliza mtu anapoenda kumwomba. Unaenda kuomba rehema na kuungama. Kitendo cha kwanza ambacho Mungu anakifanya ni kukusikiliza. Kusikiliza ni kitendo ambacho mtu anakifanya kutumia masikio, lakini kusikia ni moyoni. Sasa ina maana kusikia ni reaction ambayo mtu anaifanya baada ya kusikiliza. Kwa mfano, ikiwa kama unasikiliza mafundisho haya hapa, kitendo unachokifanya unasikiliza kwanza, lakini ukija kutendea kazi na maneno haya yakaugusa moyo wako kiasi cha kubadilika, hapo tayari umesikia. Ina maana tunapomwendea Mungu anatusikiliza kwanza, halafu baadaye anapata judgment za moyo ya kwamba huyu mtu alichokizungumza kweli alimaanisha. Mungu anachunguza moyo, anaposikia, ina maana anapata mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mtu amemaanisha. Jambo la pili, huyu mtu hajamaanisha. Ndio maana tuliposoma katika ile Yeremia 8:6, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaona maneno yao si sawa, kila mtu anarudia mwendo wake. Ina maana kumbe wale watu walipokuwa wanamwendea Mungu kwa kuungama makosa yao, Mungu akaweza kutafsiri walichokuwa wanakizungumza. Hakutazama tu wanayozungumza, bali alijaribu kupima wanayozungumza kama wanamaanisha. Wananitaja katika vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Ndicho ambacho unakifanya.
Unamtaja Bwana kinywani mwako, mwimbaji, unamwimba Yesu Kristo, lakini moyo wako uko mbali naye, matendo yako yako mbali naye. Tunaangalia tofauti ya kutubu pamoja na kuungama. Tunasema kutubu ni kuacha, kutubu ni kubadili uelekeo. Toba sio kuomba msamaha. Toba ni kutoka gizani kwenda nuruni. Hebu tutazame mfano wa kutubu katika maandiko, katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 21 na mstari wa 28 hadi 32. Mathayo 21 mstari wa 28 hadi 32. Tunaangalia maana au mfano halisia wa kutubu. Nimezungumza nikasema kuungama ni kukiri makosa kwa nia ya kupata msamaha. Lakini kuungama sio kusamehewa. Ina maana kuungama ni mchakato, ni njia ambayo mtu anatakiwa kuipitia ili aweze kupata msamaha. Mathayo 21 na mstari wa 28, maandiko anasema, lakini mwaonaje mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili, akawaambia, wanangu, kesho mnatakiwa kwenda kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Wa kwanza akasema, nitaenda baba. Tena yamkini alisema kwa unyenyekevu ya kwamba baba, mimi ninakupenda, nitaenda, lakini asiende. Wa pili akasema sitaki, lakini yule wa pili maandiko yanasema baadaye akafikiria, akatubu, akaenda. Halafu Yesu akawauliza, je, kati ya wana hawa wawili ni yupi aliyeyafanya mapenzi ya babaye? Wakasema ni yule wa pili. Hapo ndipo Yesu anazungumza, anasema, hakika nawaambia, makahaba watawatangulia katika ufalme wa Mungu. Mtoto huyu wa kwanza ni mfano wa watu ambao wanamwendea Mungu kabisa, yamkini hata kwa unyenyekevu na kulia na kugalagala, wanasema Baba tusamehe. Halafu wanapotoka hapo hawatendi sawasawa na kile walichokisema mbele za Mungu. Huyu mtoto akasema Baba nitaenda, lakini hakwenda. Ni sawasawa na wewe ambaye unasema o Mungu, ninaomba nirehemu katika hili na hili, lakini usibadilike, usitubu. Lakini maandiko yanasema kwa habari ya mtoto huyu wa pili, yeye aliyesema sitaki, lakini maandiko yanasema baadaye akakaa chini akafikiria, akasema huyu ni baba amenilea, akasema huyu ni Yesu Kristo amenifia, alichubuliwa kwa makosa yangu, alikufa ili mimi nipate dhambi. Kwa nini nisiache dhambi hii? Kwa nini nisiende katika njia hii? Kwa nini bado ninaimba lakini bado ni mzinzi? Kwa nini bado mimi ni mchungaji lakini bado ninazini na washirika? Mtoto huyu alikaa chini akatambua thamani ya baba yake, akatambua thamani ya wokovu, akasema ya kwamba hakika kutokana na upendo wa dhati alionao baba, alionao Yesu, nitatubu na kwenda. Hapo ndipo alipoamua kubadilisha matendo yake. Hapo ndipo alipoamua kubadilisha kauli yake, ile sitaki akasema ninataka, akaingiza katika matendo. Hapo ndipo kutubu kwa huyu mtu kulionekana. Hakika nawaambia, makahaba watakuja na kumwamini Yesu, watakutangulia wewe ambaye unasema unamjua Yesu Kristo, ili hali bado unagalagala katika dhambi, ili hali bado unakataa utakatifu, unaimba ni mchungaji, unahubiri na kadhalika, lakini bado matendo yako Mungu anapoyatazama ni kama nguruwe aliyeoshwa akarudi tena katika matope kugalagala. Maandiko yanasema mtu huyu hali yake ya mwisho ni mbaya kuliko ile ya mwanzo. Ndiyo maana nikahubiri katika somo lililopita, nikazungumza kwa habari ya hatari ya wokovu wa mazoea. Wana wa Mungu, kataa wokovu wa mazoea. Ewe mtenda dhambi, badilisha mwenendo wako. Yesu Kristo akusaidie.
Kutubu ni kuacha. Kutubu sio maneno. Acha mara moja dhambi hiyo. Kutubu ni kuamua, ni kujikana. Maandiko yanaeleza kwa habari ya Yesu, anazungumza anasema, asiyejikana na kubeba msalaba wake na kumfuata, huyo anistahili. Apendaye baba kuliko mimi hanistahili. Apendaye dunia kuliko mimi hanistahili. Apendaye wapenzi, wanawake, mabinti, uongo wa sherati. Jikane mama, jikane baba, twende kwa Yesu. Yesu anatungojea. Acha dhambi. Dhambi ni mauti, dhambi ni kifo. Acha dhambi. Kutubu ni kuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu angalia maandiko pia yanavyozungumza katika hii Warumi sura ya 10 na mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata msamaha. Na hapa ndipo tunakuja kupata maana halisia ya mambo haya mawili. Kuungama ni kukiri. Unapopelekwa mahakamani kwa kosa fulani, ni lazima ukiri ya kwamba mimi fulani tarehe fulani nilifanya hivi, na hapo ndipo inahesabika hukumu kwako. Kwa hiyo kukiri ni swala la unyenyekevu ambalo mtu anatakiwa alifanye, au maneno ambayo mtu anatakiwa ayaseme mbele za Mungu kwa kujuta na kunyenyekea, sio kwa ukawaida ya kwamba sasa tunakwenda kuungama makosa yetu halafu watu nawakuta tu wako kama hawaeleweki. Hapana, mwana wa Mungu, kuungama ni kujutia dhambi ambayo mtu ameifanya. Maandiko yanazungumza ya kwamba kwa moyo mtu huamini. Ina maana ninapoamini ninabadilisha nia yangu. Paulo anazungumza katika Warumi 12 na ule mstari wa 2 ya kwamba mbadilishwe nia zenu. Nitakapobadilishwa nia, ina maana kuwaza kwangu kutabadilika. Maandiko yanasema katika ile Kolosai 3:1 ya kwamba yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Ina maana kumbe ninapobadilishwa nia, ninapomwamini Yesu Kristo, mawazo yangu mabaya ya uzinzi, ya uasherati, ya ukahaba, ya kuvaa suruali, ya kuipenda dunia na kadhalika yanabadilika. Mawazo yanayokuja kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo kwa moyo, hapo ndipo Yesu ananihesabia haki na mimi ninaanza kufuata sheria ya Mungu kupitia neno lake, ya kwamba Mungu anataka nini. Mungu anataka haki, Mungu anataka mema, Mungu anataka utakatifu. Hapo ndipo ninajitahidi kumpendeza Mungu na ninaifurahia sheria ya Mungu moyoni mwangu, kwa sababu sheria ya Mungu inaleta uzima, bali sheria ya shetani, sheria ya dhambi, inaleta mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kumbe tunapotazama tofauti ya maneno haya mawili, kuungama si kutubu na wala kutubu si kuungama, bali kuungama ni njia ya kuelekea toba, lakini sio toba kamili. Bali kutubu ni kuacha, ni kubadilika, ni kuacha matendo mabaya. Ulikuwa unavaa suruali, unaacha kuvaa suruali. Ulikuwa na mawigi, unaacha kuvaa mawigi. Ulikuwa ufungi kitambaa, Roho Bwana anakuambia kwamba mwanamke ni utukufu kwa mwanaume. Kwa hiyo mwanamke ana dalili ya kumilikiwa, unafunga kitambaa. Na hapo ndipo unaona sheria ya Mungu na Roho Mtakatifu anavyozidi kukuongoza katika mema nyakati zote. Wana wa Mungu, nataka niwaambie, Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema, atakapokuja huyo Roho Mtakatifu ataudhibitisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki pamoja na hukumu. Nataka nizungumze, anapozungumza anasema ataudhibitisha kwa habari ya dhambi. Anaposema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kuhakikisha ni kuweka jambo sawa, kuhakikisha ni kudhibitisha. Yani Roho Mtakatifu atakapokuja au Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, anazungumza kwa ukaribu zaidi dhambi ni nini. Anakuambia mwanangu, acha hiki ni dhambi, hata kama wengine wanakiona ni halali. Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, utaona sheria ya Mungu kuwa njema. Ninampenda Roho Mtakatifu kwa sababu kuna mambo ambayo hata mimi ananikataza, lakini mimi siwezi nikahubiri kwa wengine nikasema ya kwamba basi wasifanye, ni halali, lakini kwangu sifanyi kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Kanisa limekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana watu wanaanza kujadiliana, hivi hii ni dhambi, hivi suruali ni dhambi, hivi kusuka ni dhambi, hivi tumefilisika kwa kukosa Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza kweli.
Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hebu nipe maandiko, nipe maandiko. Yako mambo ambayo hayajaandikwa katika maandiko matakatifu, lakini tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, hakika. Kwani kuvuta sigara kumeandikwa katika maandiko? Hapana. Lakini tunajuaje? Roho Mtakatifu ndani yetu anashuhudia ya kwamba hili ni baya, hili ni jema. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, mwanamke. Hautakaa kuanza kufuatilia mijadala ya ajabu inayokupotezea. Ni shetani tu. Oh, sijui mara kuvaa suruali ni dhambi. Kwani hujui ni dhambi? Hujui? Bwana Yesu akusaidie sana. Sasa nataka nizungumze ya kwamba je, mtu aliyeokoka anatakiwa kuomba toba au anatakiwa kuomba nini? Maana tumesikia hata waongoza maombi au tunapofika kanisani, sasa twende tukatubu mbele za Bwana au tuombe toba mbele za Bwana. Je, tunatakiwa kuomba nini? Toba au tunatakiwa kuomba nini? Mtu aliyeokoka, toba hufanyika mara moja tu katika maisha yake wakati anamwamini Yesu Kristo. Hapo ndipo alipogeuka. Yaani Yesu Kristo mwenyewe alianza kuhubiri na akawaagiza wale wanafunzi wake, akasema piteni huku na huku mkitangaza ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yaani hameni kutoka katika ufalme mliopo kuja katika ufalme huu. Kitendo cha kuhama, tunahama mara moja tunapoingia ndani ya ufalme wa Yesu Kristo kupitia kumwamini yeye. Maandiko yanasema, na ikiwa mtu amekuwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamefanya nini? Yamepita, tazama yanakuwa mapya. Ina maana huyu mtu historia yake ya dhambi iliyokuwepo inafutwa. Na Yesu ninampenda kwa sababu wala hakumbuki dhambi za mtu, mtu anapoamua kuingia ndani ya ufalme wake. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Niaminini mimi kupitia Yesu Kristo. Na wapendwa, ninataka niseme imani nje ya Yesu Kristo ni batili. Ikiwa kama unataka kumwona Mungu, ni lazima umwamini Yesu Kristo. Ngoja tuonekane wajinga tu na ya kwamba tumepotoka. Ndiyo, ni kweli. Hata maandiko yanasema hekima ya Mungu ni upuuzi kwa wanadamu, na hiki tunachofundisha na injili yetu imestirika, lakini nikwambie maandiko hayawezi kutanguka. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Pasipo Yesu Kristo hakuna mtu atakayeweza kumwona Mungu, hata kama ukitenda matendo mema kiasi gani, lakini ukiwa nje na Yesu Kristo, hakika matendo hayo ni batili. Matendo mema yanakuwa mema yanapotendwa ndani ya mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo toba ni mara moja tu, pale mtu anapogeuka, hapo anakuwa ametubu, anaanza kuingia katika hali ya kutenda mema. Sasa utaniuliza swali, utasema mtumishi, inakuwaje nikikosea nikatenda dhambi hapa katikati? Na kwa nini utende dhambi? Kwa nini ukosee? Kwa nini ukubali kukosea? Maandiko yanazungumza katika waraka ule wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na mstari wa 18, inazungumza inasema, twajue ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Hatendi dhambi, bali huyu mtu aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Kitendo cha kujilinda anakifanya mtu mwenyewe, yule mwovu hamgusi. Na ndio maana Efeso 4:27 inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ina maana kumbe kitendo cha kumpa au kutokumpa ibilisi nafasi kiko kwangu, sio kwa Mungu. Kwa hiyo nitajitahidi kujilinda kama Yusufu. Yusufu akakimbia, ikimbieni zinaa. Sasa wewe mbona unakaa kwenye mazingira ya zinaa? Ikimbie, ondoa marafiki wabaya, marafiki wenye mawazo ya uasherati. Toka Facebook, kwenye mitandao ambayo stori zake ni picha za uchi. Kaa katika neno la Mungu muda wako mwingi, maliza na Mungu, fanya shughuli zako, fikiri mambo ya Mungu, toka kwenye mazingira. Dhambi inakimbiwa. Anayekimbia dhambi ni mtu. Mungu anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Lakini sasa tuzungumze, ikiwa kama itatokea hivyo kama unavyozungumza ya kwamba ukakosea. Sipendi sana kusema ya kwamba mtu aliye katika Mungu atakosea. Ndiyo, inaweza kutokea, lakini usije ukafanya dhambi makusudi, kama yule mtu aliyesema nitafanya, nitazini alafu nitatubu. Unaole wewe. Lakini maandiko yanazungumza katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 1, ikitokea kama ukakosea unatakiwa kuomba nini? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 1 Inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Unasikia? Anatuandikia haya ili tusitende nini? Dhambi. Ina maana kumbe tumepewa standard na tumeandikiwa ili tusitende nini? Dhambi. Sio kwamba tutende dhambi na tutubu. Ina maana kumbe maandiko yanasema kwamba dhambi haitakiwi kutajwa kwetu, lakini uasherati na uchafu wa kila namna usitajwe kwenu. Kwa hiyo Biblia na Mungu hatarajii sisi tutende dhambi, bali anatarajia tuwe wakamilifu kama jinsi Mungu mwenyewe alivyo mkamilifu. Lakini kuna kitu anakisema hivi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kama mtu akitenda nini? Anapozungumza neno kama, ina maana ni jambo ambalo halipaswi kutokea. Yaani kama likitokea, bahati mbaya likatokea, basi tunaye mwombezi. Kumbe Yesu Kristo ni mwombezi. Wana wa Mungu, ninarudia kusema, usije ukatenda dhambi kwa nia ya kwamba utaenda kumwomba Mungu na akakusamehe. Kuanguka ni rahisi, kuinuka ni ngumu, na msamaha una gharama. Sio jambo la siku moja wala siku mbili. Hakikisha unapokosea ukaenda mbele za Mungu kumwomba msamaha, hakikisha umejua kabisa Mungu amekusamehe. Bwana Yesu akusaidie sana. Kwa hiyo usitende dhambi kwa makusudi ukijua ya kwamba kuna msamaha, lakini kama ikitokea kitu ambacho Mkristo anakiomba ni rehema. Rehema ni nini? Rehema ni msamaha ambao mtu anapewa ambao hakustahili. Rehema ni hivi, umemwamini Yesu Kristo halafu umekosea, umeanguka. Kwa hiyo kitendo cha kusamehewa kwa sababu wewe ulikuwa ndani ya Yesu Kristo kinabaki kwa Mungu. Kwa hiyo rehema ni msamaha ambao mtu anaupata ambao hakustahili katika kosa alilolifanya. Na ndio maana unatakiwa kuchukua tahadhari sana ukiwa ndani ya Kristo. Jitahidi sana kutafuta utakatifu. Maandiko yanazungumza, yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kitendo cha kutafuta ni cha kwangu mimi niliye katika wokovu. Sisubiri ya kwamba pengine nipate msaada kwa mtu fulani, bali mimi ndiye ninayejitahidi. Ina maana kumbe utakatifu ni jitihada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye katika Kristo haombi toba, bali huomba rehema. Tumeangalia tofauti ya maneno haya matatu: kutubu, kuungama na kuomba rehema. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, omba rehema, sio toba. Kutubu ulisha tubu. Na ninazungumza, ninasema tena ya kwamba unapomwendea Mungu kutaka rehema, nyenyekea, shuka, jutia, lakini ukitoka hapo usitende tena jambo hilo, acha mara moja. Hapo ndipo Mungu atakusamehe, maana Mungu wetu huchunguza moyo. Ninataka nizungumze jambo moja hapa nikiwa namaliza, ya kwamba hakuna mwanadamu aliyewekwa ambaye anaweza kumsamehe mwanadamu mwenzake makosa au dhambi zake isipokuwa Yesu Kristo. Hakuna mtu mwenye cheo, askofu, raisi, padri, shehe, mtume, nabii awezaye kumsamehe mtu makosa yake. Eti nimwendee mtu fulani niungame kwake, halafu yeye aniombee nisamehewe, au labda atamke msamaha kwangu ya kwamba umesamehewa na nikasamehewa. Maandiko yanasema Yesu Kristo ndiye amekuja kutukomboa katika dhambi, wala sio huyo mtu unayemwendea hakufa kwa ajili ya dhambi zako. Dawa ya dhambi ni toba, na toba ni kumwamini Yesu Kristo, wala sio mwanadamu. Ewe unayeenda kuungama kwa mwanadamu ukitarajia kupokea msamaha, wacha nikwambie, dhambi yako inakaa. Tubu hata sasa, tubu hata sasa, mwamini Yesu Kristo aweze kukusamehe. Hakuna mwanadamu awezaye kusamehe, hakuna, hayupo mwanadamu yeyote, hata kama huo unamheshimu kiasi gani na kunyenyekea kwake, na bahati mbaya unamheshimu zaidi kuliko Mungu. Hakuna mwanadamu, Mungu peke yake, Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye anatuombea kwa Mungu ili tuweze kupokea rehema kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo akusaidie sana wewe uyafahamuye haya, asomaye na afahamu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa neno lako Kristo. Asante kwa yote ambayo umesema mbele za watoto wako hao. Naomba rehema Yesu, ikiwa nimezungumza Nje na yale Bwana ambayo umenituma kusema, na mengine pengine Bwana ulionituma kusema lakini sijazungumza, ninaomba unirehemu. Angalia watoto wako Bwana, kwa jinsi walivyopokea na kusikia neno lako, wanahitaji neema ya kuacha. Wengine wamejaribu kuacha dhambi fulani, lakini wameshindwa. E Bwana, wawezeshe, maana wewe Roho Mtakatifu ndiye utuwezeshaye. Peke yetu kwa akili zetu hatuwezi. Yesu, naita uwepo wako na nguvu zako ndani ya kanisa lako, rehema zako Bwana. Wako wengine wameanguka na hata sasa e Bwana wanajihesabia haki, wanadhani wamesamehewa, lakini kumbe dhambi yao inakaa. Warehemu e Bwana. Wengine ni wachungaji, watumishi ambao uliwaamini Bwana, wakumbuke, warehemu tena. Rehemu kanisa lako ambalo Bwana linakurudisha tena msalabani mara mbili. E Bwana, tutakase, tusaidie, nasi tukadumu katika utakatifu. Yesu Kristo, tupe kuamua na zaidi tukakae katika neno lako. Mwokozi, na kushukuru na litukuza jina lako. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu ambaye unaweza na unastahili. Lihimidiwe jina lako Adonai, maana Bwana utakwenda kutusaidia katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.